Habari zilizopo katika magazeti ya leo, mdau wa Arubu TV Online, karibu sana asubuhi hapa. Habari zilizopo katika magazeti leo Ijumaa Novemba 17. Mwananchi limeandika Tundu Lissu sasa afanyiwa upasuaji wa 18 jijini Nairobi. Lakini wakati huo wakurugenzi wawili ndugu walivyopoteza maisha ajali ya ndege, na spika aonya muswada kutengeneza udikteta. Utata wa jina waibuka kuhusu Nasako na Nasak kufanana. Serikali ya salimu amri ya kubali kubadilisha jina, muswada wapitishwa usiku. Lakini pia katika gazeti hilo la Mwananchi imeandika balozi aelezea alivyomsafirisha Dr. Shika kijasusi kutoka Urusi. Mbowe awachongea wagombea CCM. Hiyo ndio habari. Lakini mhasibu TAKUKURU Coltin, kama habari picha jinsi inavyojieleza. Kizungumkuti Zimbabwe, Rais Mugabe hali tete. Hiyo ndo taarifa ipo katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Lakini pia tukiangalia katika gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo, wanakatikisa usajili ligi kuu Tanzania bara anatakiwa kujipanga. Tunaona ngoma, kuna Shomari Kapombe na Hamisi Tambwe. Gazeti la Mtanzania bwana, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa ya leo limeandika tajiri wa TAKUKURU asomewa mashtaka 45, ndege iliua 11 Arusha iliyodaiwa kugonga mlima, na Mugabe alitunishia jeshi misuli, ataka kukaa hadi mwisho wa muhula wake. China yahusishwa na mapinduzi hayo. Lakini pia habari picha ikionyesha ikulu hiyo ya Zimbabwe. Na habari nyingine, habari picha katika gazeti hili la Mtanzania imeonyesha TANROADS, jengo lote la TANESCO liko barabarani. Hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kuzungumzwa. Lakini katika upande wa kimichezo katika gazeti hili la Mtanzania, mlembo wa Tanzania ingia top 20 Miss World, Kilimanjaro Stars kufungua na Libya Challenge, Cannavaro apewa mikoba kuiua Mbeya City. Hiyo ndio taarifa. Lakini pia katika habari nyingine bwana, gazeti la Habari Leo limeandika sheria mpya ya TTCL kuingiza serikalini bilioni 1, watu 40 waugua kwa kula kipolo msibani, TANESCO wizara wapewa siku 30 kubomoa majengo. Pili, habari picha kubwa katika magazeti ya leo inaonyesha mhasibu huyu wa TAKUKURU ana mali za bilioni 3. Imeandika hana, akiwa mtumishi wa umma alikuwa anamiliki mali za shilingi bilioni 3.6, lakini haziendani na kipato chake cha shilingi milioni 852 kwa muda wote kazini. Haya, majina waliokufa ajali ya ndege nayo imezungumziwa humo. Lakini katika gazeti la michezo, katika gazeti hili la Habari Leo imeandika kocha Italia tupiwa vilago, mimi sijiuzi Gigimane. Habari kurasa 29. TFF kuwashtaki wanaowachafua beki Prisons aishtukia Simba. Kili Zanzibar kundi la kifo huko challenge. Haya, gazeti la Uhuru bana limeandika wakala binafsi wa meli kupigwa stop. Hiyo ndo taarifa ambayo tunapata muda huu hapa. Wakala binafsi wa meli kupigwa stop katika gazeti la Uhuru. Mzimu wa Nasako waibuka bungeni, lakini mbivu mbichi waliomba uongozi CCM. Makonda asema kiama cha wanaume wanaotelekeza watoto chaja. Milioni wa TAKUKURU apandishwa kizimbani. Taarifa ndo ambazo zimejaa katika gazeti hili la Uhuru. Ndani ya michezo imeandika nyota zitega Simba Yanga, lakini pia Ngoma pewa saa 48, Mwinyi Haji Makapu wana hatari. Hiyo taarifa inaonyesha kwenye bodaboda hapo, akiwa hapo kwenye bodaboda. Msiba waahirisha kesi ya Masogange, tuhuma za ibua TFF. Haya, gazeti la Nipashe limeandika shahidi bouncer mwenye silaha zua kihoro kesi ya bilioni ya Msuya. Hatari mboga za majani Dar es Salaam zahusishwa magonjwa kibao, serikali yapiga marufuku zinazolimwa pale maeneo ya Msimbazi. Katika habari hii ukurasa wa pili zimejieleza humo ndani. Nyumba ya Lugumi zanadiwa upya, Dr. Shika wa 900 itapendeza, jipanga kivingine. Utakuja kusikia kipya na kihitaji. Na habari picha namuonyesha hapa, madereva basi 14 Coltin kisa tochi, mvua kubwa zaidi za Nokia, kitengo cha maafa kimeanza maandalizi kukabili athari hizo. Mawaziri Mugabe wazidi kudakwa, ukurasa 25. Posho mamilioni zinavyotikisa TFF, hiyo ni taarifa ambayo ipo. Lakini katika habari michezo, katika gazeti la Nipashe habari picha huku mbele, Ventura atimuliwa rasmi kocha Italia, Lwandamina ahimiza nidhamu Yanga. Posho mamilioni zinavyotikisa TFF, Rais Karia kataa ulaji wa shilingi milioni 280, wajumbe wake kulipa shilingi milioni 4 kila mwaka. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo katika gazeti hilo. Gazeti hili tunaangalia habari nyingine ambayo tunaiona hapa, maaskofu. Haya, ndio hizo taarifa ambazo tunaweza kukujuza kwa siku hii hapa ya leo. Msiwabague wanao tumikia.
Mnaowatumikia. Ndo habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili. Katika habari ya michezo, Tech kwaya ya vijana michungwani kunusuru muziki mtakatifu. Hiyo ndo taarifa ambayo tunaweza tukaangalia hapa. Lakini pia gazeti lingine ni Dr. Jakaya Kikwete akoga sifa za Duse. Maafa Iran Iraq, hiyo ni taarifa pia. Watu zaidi 500 wapoteza maisha, wengine zaidi ya 7,000 hali zao ni mbaya. Tunaishia hapa kwa siku hii hapa leo. Mimi naitwa Rubu Abdul kupitia Rubu TV Online, habari za chambuzi za magazeti mbalimbali.